Nguvu ya mkutano.
CHAKUHAWATA.
Chama kipya cha walimu Tanzania CHAKUHAWATA jiji la Mbeya kimefanya uchaguzi wa viongozi watakaoongoza chama hicho kwa kipindi cha miaka 5, ilhali Mwalimu Emmanuel Godfrey Mwandandila akichaguliwa kukiongoza chama hicho jiji la Mbeya. Msimamizi wa uchaguzi Mwalimu Method Muhelela kutoka Mafinga amewatangaza washindi wa ngazi mbalimbali.
Matokeo ya viongozi yalikuwa kama ya ifuatavyo. Kwanza, nafasi zilikuwa zinagombaniwa au wagombea walikuwa wanagombea nafasi zipo 8, lakini kwa jiji la Mbeya nafasi zilizopata nafasi 5. Tuna nafasi ya mwenyekiti wa CHAKUHAWATA jiji la Mbeya, tuna nafasi ya katibu CHAKUHAWATA jiji la Mbeya, tuna nafasi ya mhazini CHAKUHAWATA jiji la Mbeya, tuna nafasi ya mwakilishi wa mkutano mkuu taifa jiji la Mbeya CHAKUHAWATA, lakini pia nafasi nyingine ilikuwa ni mwakilishi kwa wanawake mkutano mkuu taifa CHAKUHAWATA. Sasa matokeo yameenda kama ifuatavyo. Kwenye nafasi ya mwenyekiti wagombea walikuwa wawili, ambapo mgombea wa kwanza alikuwa Emmanuel Godfrey, mgombea wa pili alikuwa Piano Tagu Luala, na matokeo yamekuwa kama ifuatavyo. Piano Taguluala amepata kula 0 na Emmanuel Godfrey amepata kula 24 na wajumbe walikuwa 24. Kwa maana hiyo hakuna kura hata moja iliyoharibika, na Emmanuel Godfrey nimemtangaza rasmi kuwa mwenyekiti wa CHAKUHAWATA jiji la Mbeya kwa nafasi ya mwenyekiti. Nafasi iliyofuata ilikuwa nafasi ya katibu. Katibu nafasi ilikuwa ina mgombea mmoja ambaye mgombea anaitwa Stanford Mwakabonga, na wajumbe wameridhia kwa kura zote 24 kumpitisha Stanford Mwakabonga kuwa katibu wa CHAKUHAWATA jiji la Mbeya. Kwa hiyo Mwakabonga amepita kwa kura zote 24 za wajumbe kuwa katibu wa CHAKUHAWATA jiji la Mbeya. Baada ya nafasi hiyo tukafuata nafasi ya mhazini, mtunza fedha. Nafasi ya mhazini hii ilikuwa ina wajumbe wengi kidogo, ilikuwa na wajumbe 5. Sasa ndani ya wajumbe 5, wajumbe waliofanikiwa kufika kwenye mkutano ni wajumbe 3. Wajumbe wawili hawajafanikiwa kufika kwenye mkutano. Kwa hiyo matokeo yao nao yalikuwa kama ifuatavyo. Wapiga kura walikuwa ni 24 na kura zote 24 zimepigwa, hakuna kura zilizoharibika. Brighton Mwageleza amepata kura 6, Hamza Mwanjagala yeye amepata kura 3, Upendo Mwambupa amepata kura 15. Kwa hiyo nimemtangaza Upendo Mwambupa kuwa ndio muhazini wa CHAKUHAWATA jiji la Mbeya. Nafasi nyingine ilikuwa nafasi ya mwakilishi wa mkutano mkuu taifa. Hii nafasi ilikuwa ina wajumbe au wagombea 8, lakini wagombea wawili hawajafanikiwa kufika kwenye mkutano. Kwa hiyo wagombea 6 ndio ambao wamepata kura, na wagombea 6 ilikuwa kama ifuatavyo. Anyugire Andambwisi amepata kura 1, Evansi Kalandala amepata kura 1, Alesta Savana amepata kura 5, Ayubu Mwanjala amepata kura 5, Aswire Rafiki amepata kura 6, Richard Mwakipasile amepata kura 6. Kwa mantiki hiyo wagombea hawa wawili kura zimefanana. Kwa hiyo imetulazimu kuwachukua hawa wawili kupiga tena kura upya ili tumpate mshindi ambaye atakuwa ni mwakilishi wa ngazi ya mkoa taifa. Na baada ya kupiga kura kwa mara ya pili tumefanikiwa, ambapo matokeo yamekuwa kama ifuatavyo. Wajumbe ni wale wale 24, ambapo Rafiki amepata kura 11 na Richard Mwakipasile amepata kura 13. Kwa mantiki hiyo nimemtangaza Richard Mwakipasile kuwa Mwakilishi wa mkutano mkuu taifa CHAKUHAWATA kwa ngazi ya jiji la Mbeya. Na nafasi ya mwisho ilikuwa nafasi ya mwakilishi mwanamke wilaya taifa. Hii nafasi imekuwa na wajumbe watatu, mjumbe mmoja hajafanikiwa kutokea kwenye uchaguzi, kwa hiyo wajumbe wawili ndio ambao wamefanikiwa kupata kura. Wajumbe wapigaji walikuwa ni 24 na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Sara F Njogoro amepata kura 7, wakati Christina Nko amepata kura 17. Kwa maana hiyo, Christina Nko ametangazwa rasmi kuwa mwakilishi wa wilaya wa mkutano mkuu CHAKUHAWATA. Kwa ufupi, huo ndio ulikuwa mchakato mzima wa upatikanaji wa viongozi wa chama wa jiji la Mbeya kwa chama chetu pendwa CHAKUHAWATA.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na mimi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa CHAKUHAWATA Mbeya Jiji. Niwashukuru wajumbe wote kwa kuwa na imani na mimi. Aliyeshinda sio mimi. CHAKUHAWATA Mbeya tumeshinda. Nadhani kazi tulishaanza, hasa kuwakomboa wenzetu ambao bado wako utumwani wananyonywa. Kuna wenzetu wengi wameandika barua za kujitoa, wametoka, lakini hawajajiunga na chama. Kuanzia Jumatatu kuna mafuriko, watajiunga na chama chetu wale walioomba. Tutaenda kuongea na mwajiri kwamba sasa Mbeya kuna viongozi.
Ndio.
Miongoni mwa vitu tulivyowahi kuulizwa, nyie ni akina nani? Tukasema ni wanachama. Wakasema ni akina nani? Leo uongozi umepatikana. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu namwambia mwajiri, Mbeya Jiji kuna chama kipya kinaitwa CHAKUHAWATA.
Yes.
Nashindwa cha kuzungumza.
Zungumza.
Sina namna nzuri ya kuweza kueleza nikikumbuka namna ambavyo tumepita. Mungu awabariki. Kumwacha Mungu, tushikamane tuweze kukamilisha hii kazi.
Pole baba mwe.
Nashukuru na washukuru sana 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 kwa kuniamini. Ninashukuru kwa nafasi hii niliyopata. Niliahidi nitashirikiana na viongozi wengine, tutafanya kazi. Naombeni mtuamini, tunaomba mtuombee, tunaomba mtupe ushirikiano. Naamini CHAKUHAWATA inaenda mbali. Nashukuru.
Kuliko yote ni shukrani kwa kutuamini. Naamini uongozi sio zawadi. Kwa hiyo jukumu mliotupa ni kubwa, sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya ninyi na walimu wengine wa Mbeya Jiji. Kwa hiyo kama alivyosema mtangulizi hapa, mtuombee ili kazi hii tuweze kuifanya kwa uaminifu, tusije tukawa vikwazo kwenu.
Amina. Amina.